Dawa ambazo tunaamini zimetengenezwa na wanasayansi takriban miaka 11 wameondoka virus takriban 20,000. Sasa angalia, kwa maana hiyo ukipiga hesabu ni virus wachache sana wanaondoka kwenye damu. Lakini cha ajabu zaidi, ndani ya siku zote hizo mwili hauoneshi kuwa na mabadiliko makubwa na kuufanya ubadilike na ulete taswira nzuri. Lakini alipokwenda kutumia dawa iliyotengenezwa na T.R.Msigwa ambayo nimeielezea utaratibu huu, ndani ya siku mwezi mmoja na siku 22 ameongezeka zaidi ya kilo 5 kuendelea. Na ukisoma makala ile inakuonesha namna gani dawa za ndani zinavyokuwa na uwezo mzuri na ufanisi mzuri kuliko dawa zinaotoka nje au ziliopewa nafasi na wataalamu au watu wenye mamlaka. Kwa hiyo mtumia dawa njia pekee ni kutafuta ufumbuzi. Brigedia Rupogo wakati anastaafu, Mungu amweke mahala pema huko alipo, aliwahi kusema, nami ni nukuu maneno yake aliyosema. Alisema, kabla hujaanza kutumia ARV, katafute ufumbuzi mwingine. Utapotumia ARV hujue huna namna ya kuiacha hadi mwisho wa maisha yako. Ukichunguza na ukifuatilia kwa kina, unapata picha moja tu. Unaacha kuwa na kinga yako asili, unakuwa na kinga mbadala. Hapa ndipo T.R.Msigwa anapoonesha bahari mbili zilizokuwa tofauti. Bahari ya kwanza ni hizi dawa za kimagharibi zimekuja kuwa kama msaada wa kinga pasipo kuwa na faida kubwa sana katika mwili wa mwanadamu, kama nilivyosema hapo nyuma, kwa jinsi zinavyoonyesha au tunavyofuatilia mwenendo wa taratibu ya dawa hizi ambazo zinaotengenezwa na wao tunaoamini kuwa ni wanasayansi. Wametengeneza kitu kuwa mbadala wa kinga ya mwili wa mwanadamu, kwa sababu kinga ya mwanadamu imeshindwa kukabiliana ipasavyo na tatizo lililoingia kwenye damu. Kwa hiyo wakaona ni vyema watengeneze kinga mbadala ambayo unaitumia ndani ya maisha yako yote. Ukianza kumeza leo kidonge, kama una miaka 5, una miaka 10, una miaka 20 ya kuishi hapa duniani, utaendelea kutumia dawa hiyo hadi mwisho wa maisha yako. Tafiti ya T.R.Msigwa inakataa kabisa.